Ndio Mama Bonge.
Asante sana Waziri Mkuu kwa kupata nafasi hii. Kwa majina naitwa Salome Keyovu Mama Bonge, natokea Kariakoo. Ni mfanyabiashara wa vitenge Kariakoo na ni mwagizaji. Kumekuwa na tatizo kubwa kwa biashara ya vitenge. Kwanza kabisa tumeweza kuleta vitenge kwa mara ya mwisho ni mwaka 2021 mpaka 20 kutokana na matatizo ya ushuru kuwa mkubwa. Lakini baada ya hapo wakapewa nafasi wa nchi za jirani kulingana ushuru wa Tanzania kuwa mkubwa, nchi za jirani zikachukua nafasi ya kuleta vitenge, mfano Zambia na Kenya. Zimekuwa kontena nyingi zikitoka hapa zikisafirishwa kwenda Zambia. Ushuru wa kontena ya Zambia ya vitenge ni dola 10,000. Lakini ushuru wa kontena Tanzania ni shilingi milioni 300 mpaka 240. Na upande wa Kenya ushuru wao ni kama milioni 45. Na ukienda upande wa Zanzibar kwa 40 feet ni milioni 45 mpaka 30. Lakini shida iliyopelekea kubwa, mizigo inatoka Zambia inarudi Dar es Salaam. Mizigo inatoka Kenya inarudi Tanzania. Ukiangalia mikoa yote ya Tanzania inalishwa na nchi ya Kenya pamoja na Zambia. Kuna mfano mkubwa wenyewe ulijitokeza mwaka jana mwezi wa 10 juu yangu. Mimi nina mizigo, nilikuwa na kontena karibia 15 mpaka 20 zilizokuwa zimekaa ndani ya store. Lakini walitokea maafisa TRA na kuweza kuichukua ile mizigo kama kontena 10. Walipeleka yote, iko Ubungo mpaka sasa hivi ninapoongelea. Na ninapolizungumzia hili, niliitwa na watu wa investigation. Baada ya mizigo kuchukuliwa, niliitwa na watu wa investigation. Kwenda investigation wakatoa assessment ya bilioni 30. Lakini kutokana sina fedha na sina uwezo wa kulipa, nilishindwa. Na kwa mara ya mwisho ilikuja ikatoka barua moja kwa moja kwa ofisi za Kipata kuwa inatakiwa nilipe bilioni 10.3. Na wakati huo kulikuwa hakuna notice of discussion, nilikuwa sijaipata. Baada ya hapo nikawa nikisubiria mwezi ukamilike ili nifanye objection. Baada ya objection tumekwenda, mara nikaletewa barua ya hujumu uchumi. Barua ya hujumu uchumi ilikuja tarehe 27 ya mwezi wa 4, lakini nikakwepa kwenda mahakamani. Na leo hii ilikuwa ni siku niliyoruhusiwa kwenda mahakamani. Nimefika pale mahakamani na bahati nzuri lile kosa limeondolewa. Na jana usiku nilipigiwa simu na maafisa wa TRA kuwa mzigo wako uje uuchukue. Lakini tatizo kubwa lililobakia ili tufanyiwe objection ya bilioni 10.3, uwezo wa kuulipa sina kwa sababu nina miezi kama 8 sijaweza kufanya biashara. Na niliomba tukae meza moja pamoja na TRA niweze kuwalipa milioni 150 ili tufanye mazungumzo. Wamekataa. Bado wameniambia nilipe 1/3 ya hiyo bilioni 10.3, ambayo 1/3 inakuja ni 3.4 bilioni. Mheshimiwa Mama Rais Samia, naomba uliangalie kwa hili. Nina miezi 8 sijaweza fanya biashara. Nina miezi 8 nina marejesho benki. Na mimi mbele yangu nina watu wengi wanaonitegemea. Ninalisha mikoa mingi pamoja na nchi za jirani. Mamangu Mheshimiwa Rais Samia, nakuomba mniondolee hii objection. Kama mtaniruhusu nikukae meza moja na serikali niweze kulipa hiyo milioni 150 ili tukae meza moja na serikali kwa ajili ya majadiliano. Lakini mbali ya hiyo 150, kama itakuruhusu Mheshimiwa Mama Samia, naomba niondolewe kwa sababu nina hasara kubwa.
Sijafanya biashara kwa muda mrefu sana. Kwa hapo naishia hapo mheshimiwa. Asante.
Haya, asante.
Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa kunipa nafasi hii. Kwa jina naitwa Chuki Shabani, mwenyekiti wa wamiliki wa malori wadogo na wakati. Mimi naomba nielekeze kero kwa Wizara ya Fedha, Wizara ya Viwanda na Biashara na TANROADS. Kwa Wizara ya Fedha naomba niende moja kwa moja kwa Waziri Mwigulu Nchemba. Huyu mheshimiwa amekuwa anaibua kodi zisizolipika, halafu anatumia kamati za pesa na tuita tuenda bungeni, tunakaa JJ conference pale, JKT conference ukumbi pale. Wakati huo tunakaa naye tunaongea hapa, tunampa mbadala wa kodi uwaje, yeye tayari kashapeleka bungeni na tungwa sheria. Mnakuja mnajadiliana, anasema hiyo ishakuwa sheria tayari. Sasa unapelekeje sheria kwenda kutungiwa sheria jambo ambalo bado wadau hawajatoa maoni? Wewe unaona hapa, wewe ni tuseme wewe ni desk officer, wewe uko ofisini. Huwashirikishi watu ambao wako barabarani ndio wanafanya hiyo kazi. Wakupe maoni. Unataka labda bilioni 140 na kitu kwenye sekta ya usafirishaji. Unafanya hivyo kwa kuongezea kodi kutoka shilingi 800,000 lori mpaka milioni 2,790,000. Hii 800,000 kuna watu walishindwa kulipa miaka hiyo na wakanyang'anywa magari yao. Leo watalipa milioni 2,790,000. Haya, toeni maoni. Tukamwambia kamati, jamani, mnataka bilioni 148. Sisi tunawapa njia ya kupata bilioni 280. Hawataki, wameenda kutengeneza sheria. Watu wanashindwa kulipa kodi. Sasa kwa kuwa waziri mkuu natulinda, tunasema hivi, hiki kiburi cha TRA kinasababishwa na bosi wao. Kama inafikia mahala waziri wa fedha anaweza kuwadharau wabunge wanaotuwakilisha sisi, atatusikiliza sisi? Hawezi. Hawezi. Ndio maana kuna kodi lukuki, hatuna mahala pa kukimbilia. Uweze kwenda kukimbilia kwa Mwigulu Nchemba, anasema ni dokta, yeye mwana uchumi, hawezi kuongea na ganga ya kienyeji. Ataongea na sisi? Hawezi. Lakini sipendi nitaje kodi nyingi nyingi wenzangu wameshataja, lakini nakwenda kwa Wizara ya Viwanda na Biashara. Mmemwona mama jana juzi kajibu nini bungeni? Anasema Kariakoo haijafungwa. Anasema kama mtu amefunga kwa hiari yake. Ni kweli? Yuko hapa, tumuulize ni fungwa haikufungwa. Sasa anastahili kuwa waziri wetu huyo? Niliona kwa macho yangu, mimi ofisi yangu iko hapa CCM. Niliona kwa macho yangu mtu mbunge mmoja anaitwa Sanga anasema, jamani, huko Kariakoo kumefungwa. Waziri anasema kama kumefungwa kwa hiari yao, sisi hatumlazimishi mtu kufungua au kutofungua. Huyo ni mama yetu kweli? Huyo ni waziri wetu kweli? Okay. Ni lini mliwahi kuona waziri wa viwanda na biashara anasimama anatutetea sisi wafanyabiashara? Hakuna. Sasa tunakuwa na waziri wa nini? Hatuna waziri. Hatuna waziri. Mheshimiwa Waziri Mkuu, wewe ndio mkuu wa baraza la mawaziri. Kwa kweli tulivyoona matukio haya tumesikitika sana, hasa ya waziri wa viwanda na biashara kuona kwamba kinachotokea Kariakoo ni sifuri, bila kujali kwamba watu wanaumia, kodi zinaumiza. Kwetu sisi wasafirishaji milioni 2,790,000 hailipiki. Tumetoa maoni mbadala wa kodi kwamba basi ongezeni hata shilingi 20 tu, Kwenye lita moja ya diesel unapata zaidi ya bilioni 180 kwa mwaka. Tulipeleka kikokotoo pale, tukasema basi wekeni uchafuzi wa mazingira. Tuna barabara kutoka Tunduma, magari yanayoingia ya Malawi, Rwanda, Burundi, Kenya, huko Roro si wapi, Msumbiji. Magari yanayoingia Tanzania ni mengi mno. Tuwachaji wale wenzetu wanaita carbon tax, tutapata pesa nyingi. Halafu huyu mwenye lori mfanye alipe 500,000 tu kwa gari na tela, alipe milioni 1. Tulipiga hesabu tutapata zaidi mara mbili ya ile pesa ambayo Mwigulu anataka kwenye sekta ya usafirishaji. Lakini kwa kuwa sisi sio madokta, hatujasomea uchumi, hataki kusikiliza. Tunakwenda kuongea nao, tunapoteza muda wetu, tunapoteza pesa za wanachama wetu. Yeye tunaongea naye hapa, yeye yuko bungeni anatunga sheria, sheria ishapita, hatuwezi kupindua sheria mpaka irudi tena bungeni. Hiyo sio, unatufanya watu hatuna akili. Udokta Mwenyezi Mungu anakupa. Ya tatu naenda TANROADS. Sisi wasafirishaji kumekuwa na kero TANROADS kupitia LATRA, kupitia mizani na demurrage. Mzani ukipima hapo Misugusugu, ukapima Miseke, ukifika Iringa iko tofauti, ukifika Makambako iko tofauti. Kwa nini inakuwa tofauti?
Malizia, malizia.
Tunaomba mizani ilingane pamoja. Tunaomba customer care ya LATRA. Naomba wengine muendelee. Asante sana.
Na nina biashara hapa Kariakoo. Ombi letu Waziri Mkuu, na kukutesa kusimama masaa yote haya ni kilio, majonzi tulionayo moyoni. Hii nchi ni ya wote. Hii nchi ni ya Watanzania, na si hatujazoea mamigogoro haya, mamigomo, manini, lakini tuna shida moyoni. Nasema hayo Waziri Mkuu, mkuu wa wilaya Ilala, mpaka tumefika hapa alikuwa wapi? Meneja juzi ulisema ningemtambua. Aliyesema kauli ya mama ni ya kisiasa. Wanaosema hao wako Kariakoo. Anayesema hayo ameshindwa kuwadhibiti vijana wake aliyeko hapa, mkuu wa manager wa mkoa wa Dar es Salaam Kariakoo. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kilio chetu kikubwa sana, tunaomba mfanye kodi ya angalizo Kariakoo. Mlisumbuka sana kwenye EWURA wakati wa mafuta ya taa. Mlishindwa mfanyeje? Mafuta ya taa yalikuwa yanachakachuliwa, mliumiza vichwa sana, na hata sasa ujio wako unataka kumaliza hili tatizo. Fanya kodi za maangalizo Kariakoo. Wao wote wanapiga kelele, wanaandamana, lakini shida yao vati. Wanakwepa kuingia kwenye vati, wanaogopa kuingia kwenye vati. Watafungaje litani? Ukienda kule, mimi mwenyewe Waziri Mkuu nimeanza biashara 92, nimezaliwa 78, nimeanza biashara na miaka mingapi? Hapo kuna shule. Kama utaniambia VAT na wahasibu mtaweza, sitakalowaambia unakubali. Tunachoomba Waziri Mkuu, haya tunayoyafanya si yetu mimi na wewe, ni ya kizazi kijacho, tuyaweke sawa ili wakianza hao, na ndio maana wamebatilisha hata mtaala ili wajifunze watoto biashara. Tunaomba Waziri Mkuu, umekuja kuja kutusikiliza. Hatuji kwako kwa uongo, mengine hatuwezi kuyasema. Mimi niko vati, lakini ya nini? Unasulubiwa, unasulubiwa. Sasa hivi nimemeza vidonge ndio nimekuja hapa. Tunaomba Waziri Mkuu, hatuhitaji kutokulipa kodi, tunahitaji tulipe kodi. Tufanye kodi ya majaribio Kariakoo, na kodi nyingi ziishie bandarini, maana hatuna mtaji sisi, tuna mikopo ya mabenki. Tutakuchosha, kesho utakuja, juzi ulitoa tamko vizuri, lakini yaliyoko watu hao wanahitaji kodi ya makadirio.
Ambayo kama ni milioni 5, milioni 10. Na ndio maana Waziri Mkuu kifuatilia kodi mpya tini mpya Kariakoo ni nyingi kuliko za zamani. Kwa nini? Ikifika kwenye milioni 100, kesho anaitwa Waziri Mkuu Majaliwa asiingie kwenye vati. Umesema fungukeni tumalize tatizo. Tunahitaji, hatugomi kulipa kodi Waziri Mkuu, tunahitaji tupewe kodi inayoendana na maisha na watoto nasomesha na mamangu mjane. Tunachoomba tupewe kodi milioni 5, milioni 10, milioni 1 ya maelekezo ili tufanye utafiti kwa hilo. Nashukuru mheshimiwa.
Ukienda manispaa ukalipa leseni, umelipia ushuru wote, zote pale ziingie pale. Hawa wanaokusanya kidogo kidogo, hawa ndio wanaotengeneza mazingira ya rushwa, na haya mazingira ya rushwa yanaua biashara. Kwa ninaomba miongoni mwa marekebisho mtakayorekebisha, tuwe na makapu mawili au matatu bandarini, manispaa na TRA. Ukikadiriwa kule ukilipa, huku utoe risiti usitoe, kodi umeshalipa. Hii itatusaidia na mtapata hela nyingi kuliko hao wanaojikusanyia madukani. Wakipita watakataka anataka afunge duka, waleseni anataka afunge duka, wafaya anataka afunge duka. Sana waulizaga, mkifunga duka kila mtu, hawa wengine kodi ziko karibu 18, wao unakuja ni waleseni unataka ufunge, hizi 18 zitalipwaje? Mheshimiwa Waziri Mkuu, ninaomba fanyieni hilo kazi, na tulishawaambia na maoni yetu tumeyaleta mengi. Nilikuwa na shauri tumalize ili tukuachie nafasi Mheshimiwa Waziri Mkuu wa kutupa majibu ili kesho watu waendelee kufanya kazi. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Nakushukuru sana Bwana Dismas Masawe.
Hoja iliyoko mezani ni maduka yamefungwa. Utatuzi wake ni nini? Sheria ya mambo ya store, Mheshimiwa Mwigulu, ipeleke kule bungeni kwa dharura, ikafutwe. Tumeona sheria nyingi mnazikimbiza bungeni kwa hati mnaita ya dharura. Tunaomba hii sheria ya store ikimbize pale Dodoma kwa hati ya dharura ifutwe. Alafu Mheshimiwa Mwigulu, wewe una PhD, unajua vitu vingi tu tunaulizana. Hivi kweli wewe unaona kama sisi tunakwepa kodi? Wakati sasa hivi Mheshimiwa Waziri Mkuu, sekta ya simu, bidhaa za simu na vifaa vyake 50% tunaenda kuchukua Kenya, Nairobi. Hivi inakuwaje? Nairobi wana bandari, sisi tuna bandari, lakini sisi Nairobi imegeuka ndio China yetu. Alafu tunasema tuna sheria rafiki. Leo hii mashuka, biashara kubwa ya mashuka iko Uganda. Uganda hawana bahari. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi nimefanya utafiti. Nilienda Indonesia, nikaenda China, nimeenda Pakistan, nikasema labda hawa jamaa kuna chimbo kali sana ambalo sisi wengine hatujafika. Nimefika machimbo yote na nilienda pale Uganda nikapeleleza, nikachukua na zile sample, nikavikuta vile viwanda. Lakini mimi nikipiga mahesabu nikileta yale mashuka hapa, hainilipi. Inanilipa nikichukua Uganda. Uganda hawana bahari. Mheshimiwa Mwigulu, jaribu kuangalia huu uchumi sasa, kwamba inakuwaje vitenge sisi hapa tuna kodi karibu ya milioni 300, Zambia milioni 30. Umekubali kabisa kwamba vitenge visiingilie hapa ili muendelee kukamata kamata kule Tunduma, kweli? Mheshimiwa Waziri Mkuu, kuna haya makoti ya baridi. Sasa hivi ni msimu wa baridi. Haya makoti ya baridi tuna marafiki zetu wa Nairobi pale. Zamani tulikuwa tunapakia wote China, lakini tumeacha. Sisi tukipakia lile koti, ukipiga hesabu uliyonunulia kule, ukaja na ushuru na takataka zingine, haikulipi. Tunaenda kuchukua Nairobi. Namba za wateja wangu Nairobi, ambako ndio China yangu ya makoti hii hapa. Ziko hapa nyingi tu. Sasa kweli tunakubali kama Nchi Kenya ndio iwe China yetu kweli? Na kule tunalala hoteli moja, tunanunua duka hili moja, alafu tunasema tuna sheria za East Africa. Hivi sheria gani za East Africa, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ambazo Uganda nikinunua shuka linalipa, mimi hapa alilipa, alafu tunasema tuna sheria za East Africa? Kwa hiyo Mheshimiwa Mwigulu, hebu naomba tuangalie na uhalisia. Tunajua tukienda kwenye maandishi huko hatuwezi. Nyinyi na TRA mmesoma sana. Alafu na ndugu zangu wa TRA makamishna, na kesho kutwa mnastaafu. Na mkistaafu huwa mnatamani kufanya hizi biashara. Wengi wenu waliostaafu wakaja tukawapa frame, wameshindwa, hakuna hata mmoja pale. Hicho mnachotamani sisi tukifanye, nyinyi mkistaafu mkapewa kiuno mgongo, hakuna aliyeweza hata mmoja. Wamekuja karibu 100 na kitu. Ukiwauliza bwana biashara imenishinda, huyo anaishia zake. Biashara labda ya kufuga kuku ndio kidogo anaiweza. Kwa hiyo makamishna, msisingizie sana kwamba nyinyi mnasimamia sheria zinazotungwa bungeni. Kumbukeni mnastaafu baada ya miaka 60, bado ni umri mdogo, mnahitaji kujiendeleza. Hicho mnachotufanyia sisi mjue kinawakabili kesho. Sasa hivi Mheshimiwa Waziri Mkuu, sasa hivi sisi wafanyabiashara wote tulikuwa tunatamani kurithisha watoto wetu biashara. Ila sasa hivi kila mmoja anatamani mtoto wake aingie TRA. Kwa sababu hakuna sehemu ambayo ni ya kuchota tu ukishaajiriwa kama TRA. Kwa sasa hivi hata mimi niko tayari hata kununua kazi TRA, lakini mwanangu sasa hivi simrithishi duka. Ngoja aingie TRA. Kwa hiyo haya mambo Mwigulu yaangalie kwa uhalisia. Tumekulilia sana muda mwingi. Tumesema kama sisi tunadanganya. Wafanyabiashara, msio na wasiwasi. Hoja ya kufuta sheria ya store imetolewa na mmeiunga mkono. Tumefanya kama bungeni, kwa hiyo Mheshimiwa Waziri ataipeleka pale bungeni. Na bunge la bajeti tunajua linaendelea. Makamishna wa TRA, Mheshimiwa Waziri, makamishna wa TRA hatujasoma lakini tunajua best practice. Nyinyi ndio mnaandika kanuni. Kanuni hazipiti bungeni. Mnavizia sheria ya fedha imepita bungeni, mnakuja kupika uchafu wenu kwenye kanuni. Alafu waziri anasaini zile kanuni. Mheshimiwa, kinachotuumiza Mheshimiwa Waziri Mkuu ni kanuni ambazo hazipiti bungeni, anasaini waziri. Lakini hizo kanuni kwani Mwigulu anaandika peke yake? Anawaita wale wataalamu, makamishna wa TRA, wa forodha, si kodi za ndani, ehe, hapa paweje? Hapa kila mtu lazima store atoe macho. Ndio kinachotuumiza. Kwa hiyo TRA wao wakishafanya hivyo wanakwepa, wanasema sheria hatutungi sisi, linatunga bunge. Mnahusika, mna kitengo kile cha sera sijui na utafiti. Kile ndio kinachotutungia sheria mbaya. Asante sana Mheshimiwa Waziri Mkuu.